Hapo hapo anasemaje?
Malaki.
Walawi, siame mpendwa, sio na mambo mengi, kimbiza.
Walawi ile tunaendelea pale 4:4 inasema, naye atamleta huyo ng'ombe
Karibu. Naye atamleta huyo ng'ombe
na kumweka mlangoni pa hiyo hema ya kukutania mbele za Bwana, naye ataweka mkono wake kichwani mwake ng'ombe na kumchinja huyo ng'ombe mbele za Bwana.
na kumweka mlangoni na hiyo hema ya kukutania mbele za Bwana, naye ataweka mkono wake kichwani mwake ng'ombe na kumchinja huyo ng'ombe mbele za Bwana. Twende.
Kisha huyo kuhani aliyetiwa mafuta atatwaa baadhi ya damu ya huyo ng'ombe na kuileta ndani ya hiyo hema ya kukutania.
Twende. Twende.
Kisha kuhani akatia kidole chake katika hiyo damu na kunyunyizia damu mbele ya Bwana mara saba mbele ya pazia la mahali patakatifu.
Twende. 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 Twende.
Kisha kuhani akatia baadhi ya hiyo damu yake ya pembeni za madhabahu na kufukizia uvumba mzuri mbele ya Bwana iliyo ndani ya hema ya kukutania.
Twende. Twende. Twende.
Kisha damu yote na huyo ng'ombe ataimwaga hapo chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa iliyoko mlangoni pa hema ya kukutania.
Twende. Tuendelee.
Kisha mafuta yote ya huyo ng'ombe wa sadaka ya dhambi atayaondoa mafuta hayo yafunikayo matumbo na mafuta hayo yaliyo katika matumbo.
Ndio. Amina. Bwana asifiwe sana. Imetosha. Kwamba ni nini? Ile sadaka inapoletwa madhabahuni, tayari Musa akaweza kuambiwa kwa yule aliyetenda dhambi, maana yake alete ng'ombe mdogo, halafu aweze kuchinjwa. Akishachinjwa miguu yake iweze kukatwa na tumbo lake liweze kutolewa, na kisha ile miguu iweze kuoshwa, na waweze kutengeneza madhabahu ya moto ya kuni waweke, kisha wauchukue uvumba, wachukue na ubani, waweze kutengeneza kuweka, ambaye ni harufu ya manukato kwa Mungu, si ndio? Kwa hiyo yale mafuta yatapoweza kuachilia kwenye ule moto, tayari tunaona vinaleta ile ishara ya kuenda kuleta majibu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele za nani? Za Mungu. Kumbe tayari ilikuwa ni ishara ya kutambua kwamba ile kosa ya bahati mbaya uliyoitenda wewe, si ndio? Ambayo yamkini leo hii ukitenda kosa na kusema mpumbavu, mjinga, una akili kichwani mwako, maana kwamba tayari wewe unaona kwamba hii sio kosa. Tayari tukio la kujua kwamba hii nimekosa sijakosa, ulikuwa unachukua nini huyo mnyama, maana yake inaitwa ni kosa na kuja kusudia. Tayari lile inakuonyesha ule moshi unapopanda unakwenda pembeni. Kumbe lile pumbavu mjinga, maana kwamba tayari kumbe ni kosa kwa Mungu, nimekosea. Ishara ya ule moshi. Tayari unatambua kwamba nilikosea. Unaenda sasa kwa kuhani kumwambia kuhani wangu, nilisema pumbavu mjinga, nikafanya na sasa nilimtukana mama fulani, kwa hiyo nimechukua kikondoo na nikapeleka, imeonekana nimekataliwa. Bwana sasa kwa nimetenda kakosa kangu wako, anaandika jina lako, anaandika neno kosa, jinsi ulivyotukana, halafu anaingia kujitakasa siku 7, halafu anaingia patakatifu patakatifu, halafu anaanza matengenezo ya kuombea toba. Na wakati huo hayuko peke yake, yuko na Walawi. Ndio maana bado tunazidi kuendelea, tutawapata Walawi. Walawi ni watendakazi wanaosaidiana pamoja na kuhani shambani mwa Mungu au kwenye madhabahu. Wana maombezi ama wana maombi, ndio Walawi. Kwa hiyo wanakuwa Walawi huku nje hapa wanakamba, Halafu huku madhabahuni patakatifu patakatifu, huku ndani hapa kuna kapasia, halafu niko huku, maana kwamba panafungwa kamba na kengele. Kwa hiyo mkinivuta, maana kwamba nikiona mguu wangu naenda na minya kale kengele, mnasikia mnaniachia, najua hii ngoma iko bado hai. Bwana sasa, ukienda kule hujajitakasa na wewe unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tayari tukaona kwamba kuna sadaka za kuweza kutengeneza ondoleo la dhambi na kuna sadaka ambayo ya kutoa kwa ajili ya kubarikiwa. Sadaka ya kubarikiwa ni ile ambayo tunasema kutoa kwa uaminifu. Sadaka ambayo ya kutoa kwa habari ya dhambi ni ile ambayo tunatambua kabisa mimi na dhambi, ama niangalie kama nina dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hata na sisi tuna dhambi. Bwana asifiwe sana. Hata na sisi tuna nini?
Dhambi.
Tuna dhambi. Kwa hiyo tukiwa tuna dhambi, wapendwa, hatuwezi kuomba kitu.